Ni zao mkombozi kwa Tabora. Naombeni sana leo tutakapopata fedha zetu. Tumeamua ndani ya siku masaa 48 fedha zianze kulipwa. Na nimeambiwa pia katika watu wanaochelewesha ni mabenki. Sasa kwa sababu tuna wawakilishi wa mabenki, naomba jamani, kama maelekezo yalivyotolewa, wanunuzi watatoa pesa, lakini na nyinyi mhakikishe mnawalipa watu fedha zao mapema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fedha zilipwe mapema. Tumeambiwa hapa deni halisi la mkulima ndio likatwe, sije mkulima akakucheleweshea fedha zake kwa sababu tunaanza kuangalia deni la ushirika. Tuwatenganishe deni la chama na deni la mkulima ili tusiwacheleweshe. Lakini pili, ndugu zangu, tutakapopewa sasa huu matemate, naombeni sana, hebu tutulize vichwa. Tutaanza kusikia hapa kuna watu wameshalipwa pesa zao wameenda kuoa mke wa pili, haikatazwi, lakini kwanza kabla ya kufanya chochote, hebu weka ile fungu la 10. Kama ni Wakristo, toa sadaka. Wewe ni Muislamu, peleka sadaka yako ndogo kwenye kituo cha watoto yatima. Ama kuna jamaa yako ana watoto mjane, hana mume, amefariki, toa sadaka. Nunua gunia lako la karanga, gunia la mahindi, peleka kwenye shule, watoto wapate chakula cha mchana. Mwambie Mungu, nielekeze hizi fedha zitumike vizuri. Vinginevyo utavuta, utavuta, baada ya muda utadhani kumeibiwa, kumbe umechomoa, umechomoa, fedha zimekwisha. Naombeni sana tutulize vichwa. Fedha hizi tumezitumia kwa jasho, tuhakikishe na yenyewe inakwenda kutubadilishia maisha yetu. Uongo kweli? La mwisho niwashukuru sana na niwapongeze vijana. Vijana we! Vijana we! Vijana wanatuheshimisha. Zamani tulikuwa tunapigana na vijana kwamba vijana wameachia wazee swala la kilimo. Sasa hivi vijana wanakuja vizuri kwenye kilimo. Nilikwenda Uyui nikamkuta kijana ana shamba zuri sana la tumbaku, lakini bahati mbaya alikata tawi kabla hayajakamilika matawi yote. Yeye alidhani kwamba akishakata ile tawi kabla halijafika maua, yale matawi mengine, majani mengine yatapanuka, yatakuwa manene. Kumbe unaambiwa ukisubiri tawi la mwisho kabisa, jani la mwisho ndio lenye flavor. Kwa hivyo na ndio lenye pesa. Kwa hivyo tunapokwenda safari ijayo tusiharakishe, tuache ifike mpaka mwisho ndio tukate kile kitawi cha maua. Nashukuru kwamba kuna vijana na vijana wetu yuko hapa nani Idi Mosi ambaye ni vijana wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini vijana wengi naombeni hili zao tulizingatie. Waheshimiwa ma DC mlioko hapa, leo tungekuwa na DC wetu aliyekuwa DC wa Urambo, Mheshimiwa Bura amefiwa, lakini leo angetuthibitishia changamoto, adha na mafanikio ya wenzetu wanaolima tumbaku.
Mkoa wa Tabora ni moja ya mikoa ambayo ni wazalishaji wakubwa wa tumbaku kwa kipindi kirefu. Na ninapoongelea ni mzalishaji mkubwa, nina maana kwamba zao la tumbaku linalimwa kwa zaidi ya 51% ukilinganisha uzalishaji mkuu wote wa nchi nzima. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Tabora kwa siku ya leo unachukua nafasi hii kushiriki kwa nafasi ya kwanza kwenye ufunguzi wa masoko ya tumbaku nchini kwa msimu huu wa 2022/23. Msimu uliopita wa 2021/22, jumla ya vyama vya msingi 217 vilishiriki kilimo cha zao la tumbaku, lakini ikiwa na wakulima zaidi ya 18,000 walioshiriki kilimo hicho. Lakini hadi kufikia mwisho wa msimu wa mwaka jana, mkoa wa Tabora uliweza kuzalisha na kuuza tumbaku jumla ya kilo Milioni 29,829,742 zenye thamani ya jumla ya shilingi dola za Kimarekani milioni 54,025,186. Mgawanyo wa uzalishaji kwa msimu uliopita katika wilaya ya Urambo, wao walifanikiwa kuzalisha jumla ya kilo milioni 6,472,251, lakini wilaya ya Kaliua walizalisha kilo milioni 10,605,330. Wilaya ya Tabora walizalisha kilo milioni 7,968,000. Wilaya ya Sikonge walizalisha kilo jumla milioni 4,784,000 na kufanya jumla ya kilo zilizozalishwa msimu huo kuwa milioni 29,829,742. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kuuza tumbaku zao tulifanikiwa kuwalipa wakulima kiasi cha jumla ya shilingi milioni 65 237,521, na hapo ni baada ya kulipa madeni ya benki yaliyokuwa yakikaribia shilingi dola za Kimarekani milioni 28,119,621.44. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kufanya vizuri kwenye zao la tumbaku, tulikuwa na changamoto chache. Baadhi ya changamoto hizo kwa kuzitaja ni baadhi ya wakulima wa tumbaku kuendelea kuchanganya tumbaku wakati wa masoko, lakini vile vile vyama baadhi kulaza madeni kwenye mikopo yao ya pembejeo waliokuwa wamechukua benki. Lakini hata hivyo tulikuwa na mafanikio kadha wa kadha. Sehemu ya mafanikio hayo ni pamoja na masoko yalimalizika mapema mwezi Agosti 2022, lakini vile vile makampuni ya tumbaku yaliyosajiliwa na bodi ya tumbaku yaliongezeka kuwa mengi, lakini vile vile yaliongeza ushindani sokoni. Lakini sehemu nyingine ya mafanikio ni uongezeko wa maghala ya Central Market, maghala makuu ambayo yalifanikisha sana katika kuhakikisha kwamba tumbaku zinanunuliwa kwa muda mfupi. Maendeleo ya zao. Ndugu mgeni rasmi, msimu huu wa 2022/23 mkoa wa Tabora una vyama vilivyoshiriki kilimo cha tumbaku vipatavyo 329 na wakulima 33,688 wameshiriki kilimo cha tumbaku kati ya wakulima 43,278 waliosajiliwa na bodi ya tumbaku. Katika makisio ya mkulima, makisio ya uzalishaji tuliokuwa tumeyafunga, tulifunga mkataba na wakulima wamefunga mikataba na makampuni ya kuzalisha kilo 61,732,000 na 61,732,948 kwa kulima hekta za tumbaku zipatazo 44,094. Ndugu mgeni rasmi, makampuni ambayo yalifunga mikataba na wakulima na vyama vya msingi pamoja na chama kikuu cha ushirika wetu na Mirambo ni pamoja kwa kuyataja: kampuni ya Mkwawa Leaf Tobacco, kampuni ya Lines One Limited, kampuni ya JTI Japan Tobacco International Leaf Services, kampuni ya Magefa Growers pamoja na kampuni ya Vodisel. Msimu huu wa kilimo wa 2023 kama nilivyosema kwamba uzalishaji umeenda kuongezeka na msimu uliopita tulizalisha kilo milioni 29. Safari hii tunakwenda kuzalisha kilo milioni 62 kwenye matarajio yetu baada ya kufanya zoezi la tathmini ya zao. Kwa hiyo mgeni rasmi, utaona kabisa kwamba zao katika mkoa wa Tabora kwa msimu huu limeenda kuongezeka maradufu.
Tanzania,